Tunaye mmoja wa shuhuda ambaye atatuambia kwamba ni kwa namna gani ajali hiyo imeweza kutokea. Hili ni moja kati ya gari ambalo utakavyokuwa unaliona ni moja gari ambalo limepata ajali na kusababisha watu watatu kuweza kufariki. Na taarifa nyingine tutaendelea kuzipata, lakini hapa tunaye moja ya mashuhuda ambaye ameweza kushuhudia ajali hii. Ilikuwaje?
Kwanza kwa majina naitwa Kevin Joseph Mwasaga, ni mfanyakazi au mfanyabiashara wa eneo la Uyole ya Kati. Ilikuwa ni ajali moja iliyotokea mbaya sana katika maeneo ya Uyole ya Kati. Gari lilikuwa limetokea maeneo ya Tukulu likiwa limebeba makaa mawe. Gari inaonekana kusadikika kwamba limefeli breki. Ili gari lilivyokuwa limefeli breki, watu watatu wakiwa ndani ya gari wakiwa wamefariki, gari baada ya kudondoka na kupinduka wakiwa wamefariki, na mwingine gari imemfyatua mtu mmoja ambaye ilikuwa ni chinga, ni mdada, tumemtoa akiwa salama akiwa na hema, lakini saizi la hasha hatujajua kwamba hali yake ipo inaendelea vipi huko Igawilo, ila tuliobahatisha kuwatoa hapa ni watu watatu ambao wote ni marehemu tayari. Ya, ndio.
Na majira ya saa ngapi nyinyi kama mashuhuda mmeona imetokea ajali hii?
Majira tunaokumbuka hapa ni majira ya saa 6 aliyokuwa ametokea.
Naam, kama mlivyosikia ni kwamba tutaendelea kuwaletea taarifa zaidi za kutoka katika taarifa mbalimbali za habari za TBC. Hiyo ndio ajali ambayo imetokea muda sio mrefu hapa jijini Mbeya na kusababisha watu watatu. Lakini taarifa zaidi tutazungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya aweze kutuzungumzia na kutupa kile ambacho kimeendelea kujiri, kama kuna majeruhi ama kuna vifo zaidi. Mimi sina la ziada kwenu studio,